Ikiendeleza ujenzi wa vituo vya kukuza sanaa mashinani, shirika linalosimamia filamu humu nchini limeanza kutoa mafunzo kwa vijana yanayohusiana na sanaa. Hafla hiyo inazinduliwa hii leo na mbunge wa Gatanga Nduati Ngugi pamoja na wasimamizi wa shirika hilo katika kaunti ya Murang'a, kama anavyotueleza sasa mwanahabari wetu Victor Kinuthia. Kwako Kinuthia, utupashe mengi.
Naam, asanti sana Mwanahamisi, na leo tuko katika shule ya upili ya Kirwara. Hapa ni eneo bunge la Gatanga, na ukitazama nyuma yangu utaweza kupata kwamba vijana pamoja na wazee na wamama ambao wako na talanta tofauti wamejitokeza ili kupokea mafunzo kutoka kwa shirika la utengenezaji wa filamu hapa, na hii ni baada ya serikali kuu kuanzisha ujenzi wa studio mashinani ambayo inagharimu pesa ama inagharimu shilingi milioni 25 ambayo inatarajiwa kukamilika kabla ya mwaka huu kuisha. Nataka tu jiunge na vijana, baadhi ya vijana ambao wako na talanta. Utaanza kwa majina yako, kisha tuelezee talanta yako ni gani na masomo haya itawasaidia vipi.
Asante sana. Jina langu ni Rose Wairimu Mungere na mimi ni mwanayuthi kutoka hii eneo bunge la Gatanga, na mwanzo ni kushukuru serikali kupitia kwa mbunge wetu Honorable Engineer Nduati kwa kutupea fursa hii ya kupata mafunzo ya kutengeneza filamu na nyimbo, na hii ni kutuwezesha kutumia ile studio ambayo tumejengewa na serikali na itatuwezesha kukuza talanta kwa sababu hapo mbeleni kulikuwa na matatizo ya kwenda waimbaji wanaenda Nairobi kutengeneza filamu huko, kurekodi, na pia inawagharimu pesa mingi, lakini juu tumepatiwa hii studio itatuwezesha kukuza talanta.
Asante. Na labda msanii mwingine utaanza kwa majina yako, ni changamoto gani ambazo huwa mnakubana nazo hapa mashinani?
Kwa majina naitwa Kezia Muthoni, mimi pia ni mwana youth. Nashukuru mheshimiwa kwa sababu kama hapa Gatanga zile changamoto tunakutana nazo ni kuhusu hiyo production. Unapata watu wengi hawawezi afford kulipa hizo pesa. Number two, marketing ya hizo songs. Unaweza imba song na left ilale kwa nyumba. So unapata hizo ni changamoto ambao watu wanapitia. Umesha produce wimbo na hauna njia ya kumarket, so unalalisha pesa na hauna namna. So kupitia sasa vile mheshimiwa vile anaanza kutuinua, tunaona kuna uwezekano hata kukua kupatana hata na zile company huwa zinaweza kumarket our songs. Yes.
Asante. Na kabla tuzungumze na msichana mwingine, mheshimiwa, labda tuelezee mnatarajia kumaliza hii studio mashinani lini na wito wako kwa vijana hapa Gatanga ni upi?
Asante sana Victor. Hii kuna studio tumepewa hapa Gatanga na Rais wa Jamhuri ya Kenya na tunaijenga hapa Kirwara, hapa karibu na hii shule, na inagharimu serikali milioni 25. Na katika hiyo studio tutajenga vifaa viwili. Kutakuwa na vifaa wale watu wanaweza kutoa muziki na pia tutaweza kuonesha sinema. Na mjengo ilikuwa tayari, ile sasa tunangojea ni mashini. Na ndio tukasema kama viongozi na vile rais alikuwa anataka tukuje tushirikiane na Kenya Film Commission, wa vijana wetu wafunzwe vile mtu anaweza kutoa sinema, vile anaweza kutoa muziki wake, maana tumeona hii ujuzi ndio watu wanapata pesa. Ukiangalia waimbaji katika dunia yote, hao ndio wanapata zile pesa mingi. Ukiangalia wale vijana wanatoa sinema ndio wanaweza kupata pesa mingi. Na tutashirikiana na kama watu kama Viusasa na Sikiza, tuone vile tunaweza kupeleka vijana wetu mbele. Na vijana wako tayari, maana tunajulikana Kenya mzima. Hapa Gatanga tunasemaga cash crop yetu ni muziki, na sasa tunataka tuanze pia kuoneshana sinema. Na hizo zitaweza kutusaidia, maana katika hapa Kenya tuko na studio mingi sana. Tuko na Inooro, tuko na Kameme, tuko na nyinyi Citizen. Tutakuwa tunauza hizo sinema zetu hapo. Kama ni muziki tutakuwa tunauza hapo. Na pia tunataka tutengeneze sako, maana ndio vijana wakitoa nyimbo, mimi kama kiongozi nitaweza kuleta pale Kameme ama nilete Inooro, nilete Citizen na waweze kupata faida. Asante.
Asante sana, na ni hayo tu kutoka hapa Kirwara, eneo bunge la Gatanga. Kwa niaba ya mpiga picha yetu Dennis Kabiru, jina langu ni Victor Kinuthia. Kwako Mwanahamisi.
Naam, asante sana.